Wenzangu wametafakari vizuri, lakini mimi na kitu kidogo tu. Katika mstari wa 18 hadi wa 19 naomba nisome. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Sasa katika hii sura ya 39 ukisoma kuanzia mwanzo unaona kwamba huyu mke wa Farao alikuwa anamtamani Yusufu. Baada ya Yusufu kukaa pale ndani, alianza kumtamani na akawa anamlazimisha afanye naye uzinzi. Lakini Yusufu akasema kwamba hawezi kutenda dhambi kama hiyo. Kwa yule mama, baada ya kujaribu kumshawishi na kumshawishi, Yusufu akawa na msimamo wake kwamba huyu Farao amemsaidia kwa asilimia kubwa, hawezi kukaa akaisaliti ndoa yake, akafanya kitu ambacho alikuwa anajua ni chukizo mbele za Mungu. Na huyu mama baada ya kuona kwamba Yusufu amekataa kumtimizia kile alichokitaka, basi akaamua abuni uongo, na ndio tunapoona mstari wa 18 Farao anaporudi, yule mama anatoa mashtaka ya uongo kwa Yusufu. Na baada ya kutoa yale mashtaka, kilichofuata katika mstari wa 20, yule Farao alimweka Yusufu gerezani. Sasa kitu nilichojifunza hapa ni kwamba katika jamii yetu mara nyingi kuna watu wamekuwa wakihukumiwa bila kutenda kosa. Farao baada ya kuambiwa na mke wake kwamba huyu alinivua nguo, sio akafanya nini, hakutaka kuchunguza wala kuuliza ili kuweza kupata uhakika wa lile jambo, bali moja kwa moja alimchukua Yusufu na kumweka gerezani. Sasa hata katika jamii watu wengi wamekuwa wakisingiziwa kwa namna tofauti tofauti, na wakati mwingine wale wanaopokea yale masingizio hawawapi nafasi wale watu kuweza kujitetea au kufanya uchunguzi. Laiti Farao angeweza kumsikiliza Yusufu na kumhoji, inawezekana angeweza kugundua kwamba huyu mke wake anadanganya, au angeweza kufanya uchunguzi wa aina yoyote, angeweza kugundua kwamba mke wake anadanganya. Lakini alimsweka moja kwa moja Yusufu gerezani. Sasa hata sisi katika jamii, inawezekana mimi au wewe tumekuwa tukisingiziwa kesi za aina mbalimbali ambazo wakati mwingine zinakuwa hazina ukweli ndani yake. Na hata tukiangalia katika magereza zetu, inawezekana mimi nikiwaona wale wafungwa na wahukumu na waona kwamba ni watu ambao ni wakosefu sana. Lakini pia tukumbuke sio wote waliopo gerezani wametenda makosa. Kuna wengine wamesingiziwa, wengine wamezushiwa kesi, wengine inawezekana alikuwa na haki ya kutoka kule gerezani, asiwekwe gerezani, lakini labda yule mshtaki katumia pesa, kamuonga hakimu, kamuonga wakili, matokeo yake ukakuta yule mtu asiyekuwa na hatia anaingia katika matatizo. Kwa hiyo nijiulize mimi kama Mkristo, mimi kama Misela, je, mimi nimekuwa kama mke wa Farao wakati mwingine? Ni mara ngapi nimeshiriki katika kuwaingiza wenzangu matatizoni bila hatia? Ni mara ngapi labda mimi nimekuwa ni chanzo cha mafarakano, aidha baina ya ndugu na ndugu, baina ya rafiki na rafiki, au baina ya kikundi na kikundi. Inawezekana maneno yangu ninayoyaongea na kuyatunga kwa upande mwingine yakamwingiza mtu hatiani. Sio lazima mpaka mtu awekwe gerezani, anaweza akaingia hatiani kwa namna mbalimbali. Anaweza akachukiwa. Inawezekana katika familia tuko watoto wengi, mimi nakaa naongea uongo kwa mzazi wangu ili yule mtoto mwingine asipendwe, nipendwe mimi. Basi namwomba Mwenyezi Mungu anisaidie na pia atusaidie wote. Kama tuna moyo wa mke wa Farao wa kuzusha maneno ya uongo na kuwachafua wenzetu kwa aina mbalimbali, kwa faida zetu binafsi, labda najua nikimchafua huyu mimi nitapata faida ya kitu fulani, au kama Mioyo ile ya Farao kwamba tunahukumu wenzetu bila hata kuchunguza wala kupata ukweli. Basi Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe ili wote kama tunahukumu basi tuhukumu ilivyo haki, na kama ni maneno basi tuongee yaliyo kweli na sio kusingizia wenzetu na kuwatia.